Bustani ya Amani, bustani ya Amani.
Di server, mais fungule hizi chupa zote. Zamiri, kunywa pombe.
Ha.
Mimi mwenzako nishapuliza chupa tano, meongali kwa pili.
Mon cher, hii ni pombe haiko maziwa, ni kwenda nayo polepole wana.
Oh, Jolie.
Oui.
Sogelea huku. Mais comment ça jiconfiner mu comptoir we peke?
Nashangala na mi.
Ikala pa kumeza yetu savure na wewe.
Hapa ndio baklia biko.
Ikali hata pa kumigulu yangu.
Mais comment?
Nini?
Et pourquoi pas?
Shi mupende, nini haikuendekee?
Bo, angalia sasa bien.
Ehe.
Mais finalement, banamuke wote biko tu sawa. Amukuwe na shukurani.
Shi?
Fiancé yangu naye ni hivi hivi.
Ehe. Eh.
Bachimbi.
Ehe.
Hamshangale. Eh bwana, kila wakati nikilomba tu fiancé yangu tulale pamoja, anakatalaka na monte mamotifo wa kuoza, aseme oh, hakuna kukutana na kimwili avant mariage.
Ah, katala
Ehe.
Ah, vraiment.
hai.
Sasa kisha Ema iko na droit ya kudécider juu ya mwili yake, surtout que ni vie
Tabakiana wa vile hai. Ai.
No.
sexuelle yake.
Hapana kabisa, ile ni kulizarau tu. Na japo mimi namwazia mubana umamasa wa mwae mwingine.
Mon cher Mupenda, fanya angalisho na ule fiancé yako.
Oui.
Eh?
Ndiyo.
Chumi nono kusa vile shanza kamata tabia banamuke bakule ngambo, kule kwa mchoma.
Shi?
Kwanza inaonekana banaume ya kule ndio washanza toka nabo. Na ile ndio natuma alishaanza kuchukia na kwanza katala vyenyewe unamwambia wewe mwenyewe utamuoa.
Ehe, Zamir, nini njoko naongea? Buteye ngapi shwakunya zinakulewesha vile?
Unajua Jolie, si leo ya hata wala siko naongea kusiri.
Niko sema kweli.
Eh.
Angalia, sunono. Na hii yote ndio kinyume ya kuishi na watu bakuyakuya, bale ba étranger.
Shi?
Angalia, si banza tuharibisha tabia ya banamuke bakwetu.
Eh, eh.
Banaweza sababu mpaka na kazi yao wenyewe wanapasha tufanyizia shie.
Sinjo.
Ah, masemi gani ile?
Acha seme.
Eh bwana, vraiment masemi na décevoir sana.
Na nini?
Eh?
Aye, na nini?
Zamir, jua naza sitaki fiancé ya mpenda vile.
Ano, mimi nasema tu kweli.
Eh?
Raison.
Eh? Maki unawazia kuwa fiancé ya mtu ni kugeuka robot yake.
Robo ndio kusema.
Yenye anaweza manipuler kisi anapenda.
No.
Sasa na umupenda. Etu njoo unaweza amina hivi ya Zamiri. Eh? Mtu mwenyezi bakiana na fie siku mbili.
Nasema kweli?
Eh? Kazi yake nakoka tu ni kuangaikia tu ba malaya.
Unajua hii.
Nini anaweza kushauria mambo ya fiançailles?
Eh bwana,
Ah.
Eh.
bandu yangu sitabafuchika.
Eh.
Iko saa minjo sina bahati ya banamuke mwa hii mwingine.
Ah, mupenda, usiseme vile di.
Antoka una bahati. Bahati hauna.
Iko raison.
Eh? Uko njoo na bahati kuona ulipata ule fiancé yako.
Ai.
Eh, ya maana ilikuwa kwanza ni kumuongelesha.
Ya, ongeleshe nini?
Sango iko na marezo yake. Kwanza couple ya mzuri ni ile yenye bibi na bwana wakati ya shida banaongeaka na kusikilizana.
Ah, ni vya kunegosiana.
Eh. Eh.
Jolie, pale siko hata dakoro na wewe.
Eh.
Juu mwanamke mzuri ni ule wa kutii na kutimiza vyote mwali ya kujishusha, unasikia?
Eh.
Aha.
Anapashwa timiza bila hata kushinda kwa na discuter.
Shi, munisikilie umara?
Voilà.
Mais comment?
Nile kuchukua mwanamke saa vile mtumwa, esclave sexuel. Ndio naweza fikia kujenga jamaa ya mzuri kweli.
Eh.
Wala ya maana ilikuwa ni kuchukuana saa vile wasaidizi. Eh?
Ya. Eh bwana. Naona Jolie kona sheria.
Ai.
Juu mimi naoza maisha yangu yote namna gani ndeza jenga jamaa yenye kona furaha, tena jamaa yenye kona amani. Eh? Pardon. Mimi naongelesha fiancé yangu. Jolie, nipatie facture nilipe mbele niende.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.